Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza maelfu ya Watanzania katika kuaga mwili wa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli jijini Dodoma, katika shughuli ambayo imehudhuriwa na viongozi toka mataifa 17 barani Afrika. Tuungane na Ngarayai Ole Kimosa kwa taarifa zaidi.
Dodoma, makao makuu ya nchi yamezizima. Shughuli zimesimama. Ni siku ya sita ya maombolezo, huku ikiwa ni siku ya mapumziko kwa taifa kushiriki kuuaga mwili aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Asubuhi na mapema mwili wa Dr. Magufuli ukiwasili katika uwanja wa Jamhuri ukitokea katika ofisi za bunge. Shughuli ya bungeni ikiongozwa na spika wa bunge Job Ndugai, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wetu katika historia ya maisha yake kwa miaka 26 amepita kwenye lango lile la Msekwa au lango hili hapa alipolala mbele hapa. Miaka 26 katika maisha ya mwanadamu si haba. Ni sehemu ya jumuiya hii tangu mwaka 1995, akija hapa mara kwa mara kama mbunge, kama naibu waziri, kama waziri na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ya huzuni kubwa na majonzi makubwa hapa bungeni, kwa sababu ni kweli kabisa tumefiwa na mwenzetu, tumehemewa, tumechanganyikiwa. Watanzania wanalia, wamekata tamaa, lakini sisi wabunge tunasema asante Mungu kwa maisha ya John Pombe Joseph Magufuli.
Baada ya kuagwa bungeni, mwili ukaelekea uwanja wa Jamhuri. Watanzania wanafurika hapa, ishara ya upendo kwa aliyekuwa rais wao. Mara baada ya kuwasili, itifaki za kuuagwa mwili huo zikaanza. Ukafuata wasifu wa marehemu kusomwa ukiwa umesheheni mema mengi ambayo Dr. Magufuli ametuachia. Mwenye jukumu hilo ni Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametunukiwa tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 2015, tuzo iliyotolewa na wafanyakazi wa TANROADS katika kutambua mchango wake wa kuanzisha, kuilea na kuiongoza TANROADS kwa mafanikio makubwa kwa kipindi cha miaka 15, yani 2000 mpaka 2015. Mwaka 2015, tuzo ya kutambua mchango wake mkubwa katika maendeleo ya sekta ya ujenzi iliyotolewa na Bodi ya Usajili wa Makandarasi. Mwaka 2010, tuzo ya uongozi katika uhifadhi wa juhudi alizozionyesha na kwa kujitolea kwa dhati katika kukuza uwajibikaji na utawala bora katika sekta ya uvuvi. Mwaka 2005, tuzo ya shukurani ya CI Forum 2005 iliyotolewa na Baraza la Kitaifa la Ujenzi Tanzania kwa kuthamini uongozi bora katika maendeleo ya miundombinu Tanzania. Mwaka 2005, tuzo ya shukurani iliyotolewa na Kituo cha Utamaduni cha Bujora kwa kuwa miongoni mwa machifu wa kabila la Kisukuma, na wao kwa asili yao wanatoka Bukumbi, Misungwi, wilaya ya Mwanza, kabla ya kuhamia Geita na Chato. Mwaka 2004, tuzo ya shukurani iliyotolewa na Baraza la Kitaifa la Usalama Barabarani la Tanzania kwa kutambua huduma bora zilizolenga kuboresha usalama barabarani nchini Tanzania. Mwaka 2004, tuzo ya kipekee ya kukuza uhandisi ya mwaka 2004 iliyotolewa na Bodi ya Usajili ya Wahandisi Tanzania. Mwaka 2004, tuzo ya Bodi ya Usajili ya Wakandarasi Tanzania iliyotolewa kwa kutambua uongozi na mchango katika maendeleo ya miundombinu. Mwaka 2003, Tuzo ya usimamizi wa sekta ya barabara iliyotolewa na Mfuko wa Barabara Tanzania kwa kuthamini mchango wake katika kusimamia kikamilifu maendeleo ya sekta ya barabara Tanzania. Na mwaka 2002 tuzo ya utambuzi iliyotolewa na Taasisi ya Maonyesho ya Majengo na Ujenzi ya Afrika Mashariki 2002, yani East Africa Building and Construction Exhibition 2002. Shahada za heshima. Mwaka 2019 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitunikiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuboresha uchumi wa nchi.
Shughuli nzima ya mazishi iko chini ya kamati ya kitaifa ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Leo hii tunapomuaga na kumwombea dua mpendwa wetu Dr. Magufuli, namna mzuri ya kumwenzi ni kuishi utumishi wake uliojaa ujasiri, maono na mapenzi makubwa kwa nchi yake na watu wake wakati wa kipindi chote cha utumishi wake. Nyote mtakubaliana nami kuwa wengi tulitamani aendelee kuwa nasi kimwili. Hata hivyo, kifo ni swala lisiloepukika, lakini pia lisiloelezeka na liwa halizoeleki katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kutimia kwa maandiko ya Mungu ambaye alitoa na sasa ametoa, na jina lake lihimidiwe, kwani yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi, katika mazingira haya ya majonzi, huzuni na maumivu ya kumpoteza hayati mzee wetu Mheshimiwa Magufuli, naomba kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tuendelee kushirikiana, kustahamiliana, kuzidisha upendo, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Aidha, kila mmoja kadiri ya imani yake tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa amani.
Vyama vya siasa navyo havikuachwa nyuma katika kutoa neno kuhusu umahiri wa Dkt. Magufuli.
Kwetu wa Tanzania bado tuko baadhi yetu ambao tunasema hatujaamini kama huu msiba kweli upo. Lakini kwa sababu wote tunamwamini Mwenyezi Mungu, naomba tuamini msiba umetutokea na tuombe nguvu za Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu na moyo wa subira. Tumuombee marehemu popote huko ambako tunajua Mwenyezi Mungu atampokea.
Niwatoe wasiwasi wanachama na wananchi kwamba mambo yatakwenda kama yalivyopangwa. Bahati nzuri kwa ile ya kwanza walifanya vizuri sana na tathmini likaonyesha kwamba kazi imefanyika. Hivi sasa hii ilani ya mwaka jana walipita nchi nzima wakawaambia tuliopanga kufanya kwa miaka 5 ijayo mpaka 2025. Bahati nzuri, baada ya kumaliza ile kazi, wananchi wakakubali kwa asilimia 84.7 kwamba tunaafiki hii. Baada ya kukubali, serikali iliweka mipango ya namna ya kutekeleza zile ahadi alizopita akizunguka na kuwaambia wananchi, zimo kwenye kitabu cha kurasa 303.
Umati huu wa Watanzania na wageni toka nje umeongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hotuba yake ikajaa simanzi, majonzi, lakini matumaini makubwa juu ya Tanzania ijayo chini ya uongozi wake.
Tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, Mwana mwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri.
Rais Samia hakusita kukumbuka utendaji kazi bora wa Dkt. Magufuli.
Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile.
Kukamilika kwa hotuba kutatoa fursa kwa Rais Samia kuwaongoza wageni kuaga mwili wa marehemu kabla mwili huo kuzungushwa uwanjani, ambapo baadaye katika viunga mbalimbali vya mji wa Dodoma. Jumanne itakuwa zamu ya wakazi wa visiwa vya Zanzibar kutoa heshima za mwisho kwenye mwili wa Dkt. Magufuli katika shughuli inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC